Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Harmonize tayari amekwisha tua Uturuki kwa ajili ya show yake anayoitarajia kuifanya hivi karibuni. Ni story ambayo nimekwisha kusogezea hapo kwenye YouTube channel yetu. Kama hukupata nafasi ya kuitazama, unaweza kusogea hapo kwenye YouTube channel yetu sasa hivi na ukaweza kuitazama. Sasa kuonekana kwa Harmonize Uturuki bila managers wake kumefanya watu waulize, vipi, mbona amekwenda kwenye show bila managers wake hata mmoja? Yani hayupo Chopa, hayupo Jembe ni Jembe, hayupo Mjerumani, umeona, wala Kajala Masanja ambaye juzi tu ametoka kutambulishwa. Na ikumbukwe tu kwamba jana kupitia post yake Instagram alitoa appreciations kwa Kajala juu ya kufanikisha yeye kupata visa mapema ya kwenda huko, na iliashiria kwamba Kajala Masanja ambaye pia ni mpenzi wake ameanza majukumu yake kama manager baada ya kutambulishwa hivi juzi kuwa ataongezeka kwenye timu ya managers wake watatu, umeona, na kuwa wa nne, kwa maana Jembe ni Jembe, Chopa, Mjerumani na wanne ambaye atakuwa Kajala Masanja. Sasa kuonekana kwa Harmonize Uturuki bila manager hata mmoja, hili limefanya watu waulize vipi, umeona, na hatujajua sababu ambazo zimepelekea Harmonize kusafiri kule bila manager, au pengine labda ni matakwa yake mwenyewe, ama kutokana na sababu tu ambazo zimetokea pengine zimefanya iwe hivyo, au pia kuna uwezekano akawa labda ametangulia kati ya wale wanne yeyote yule, inawezekana eti. Nimekusogezea hiyo kupitia SamMisago TV, Mr. Storyteller, mambo fulani hivi go by the name Rama. Kama hauja subscribe YouTube channel yetu, unaweza ukasubscribe now, lakini pia tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana Instagram, Facebook pamoja na Twitter @SamMisago. Till next time, I